Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mungu kutujalia afya kukutana hapa siku ya leo, siku ambayo nilikuwa naisubiri sana baada ya kuzungumza pamoja na pale wizarani, lakini wadau wa maendeleo, lakini pia na mkoa wa Dar es Salaam, kwamba nilitaka kuona namna gani mikoa imejiratibu kwenye masuala mazima ya kushirikisha NGO katika kusukuma maendeleo ya taifa, tukiwa na nia njema ya kurekebisha miongozo yetu. Basi mganga mkuu wa mkoa kwenye mojawapo ya ziara aliniambia hata wao wanapanga kikao kikubwa sana na hizi NGO chenye mwelekeo huo huo. Nikamwambia basi msinisahau katika ziara zangu, na mimi mnikaribishe nije nijifunze, na nimekuja hapa kujifunza nikiwa naamini kwamba mkoa mmojawapo ukilisimamia jambo likafanyika vizuri, sisi kama watunga sera tunaweza kupata namna gani tukarekebishe miongozo ya kisera ili iweze kuwanufaisha watu wote kama sehemu ya ushirikiano na watekelezaji wanaona nini na wanashauri nini. Hivyo nilielezwa kuhusu nia na dhamira ya wataalamu wa afya kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa kiongozwa na mganga mkuu wa mkoa kutaka kukutana na wadau mbalimbali hususan wenye afua za afya ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kwa lengo la kujadili na kuweka mikakati mbalimbali ya kujenga mifumo imara ya afya, ikiwa ni pamoja na kuendeleza mafanikio mazuri yaliyopatikana, kutumia fursa zilizopo kwa kushirikiana na wadau na kutatua kwa pamoja changamoto zilizopo ndani ya mkoa huu. Hongereni sana kwa mwelekeo huu ndugu wana Dar es Salaam. Aidha, nimefahamishwa kuwa mkoa wa Dar es Salaam una jumla ya non state actors zaidi ya 350. Huenda ikawa ni mkoa wenye wadau wengi sana kuliko mikoa mingine. Hata hivyo, si wadau wote hawa wanatekeleza afua za afya. Wanaweza kuwa wengine wako maendeleo ya jamii, wengine jinsia, wazee na watoto, wengine kilimo, wengine elimu, lakini ni mkoa ambao umebarikiwa kuwa na wadau wengi zaidi ukilinganisha na mingine. Baadhi ya mashirika yamekuwa yakishirikiana na mkoa wa Dar es Salaam katika kutatua changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika jamii na kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, na ushirikiano huu pia unapatikana kwenye mikoa mingine yote Tanzania ambako wadau wetu wapo. Pamoja na kwamba hawapo hapa, tunatambua sana ushirikiano wao na tunawashukuru. Naomba ieleweke kuwa Serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI inatambua mchango mkubwa wa wadau wetu non state actors katika kutekeleza afua mbalimbali katika sekta ya afya na nyingine, yani maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, na kwamba serikali inahitaji kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuunga mkono juhudi kubwa zinazofanywa na serikali chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuboresha huduma za afya. Ndugu wadau, serikali imefanya maboresho makubwa katika sekta ya afya na inaendelea kwa kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali za wilaya, ujenzi wa vituo vya afya na zahanati. Vile vile ilitenga fedha kwa ajili ya ukarabati wa baadhi ya majengo ya kutolea huduma za afya, ununuzi wa vifaa tiba vya kisasa kabisa, mafunzo na kuajiri kiasi idadi mbalimbali za watumishi wa sekta ya afya kwa kushirikiana na wadau wa afya, mfano kina Benjamin Mkapa wanatupa ushirikiano kuweza kutuajiria wataalamu pale tunapokuwa ikama yetu imeishia, tunaweza kuongezea kupitia taasisi yao. Tunawashukuru sana. Ndugu wadau, katika awamu hii ya tano na ya sita mmeshuhudia wenyewe serikali ambavyo imekuwa ikitenga fedha nyingi, na kwa Dar es Salaam bilioni 19.8 zilikuwa zimetengwa na zimeendelea kutumika kwa ajili ya ujenzi wa hospitali za wilaya 4. Ufanisi ni muhimu sana katika kuendesha huduma kwa rasilimali chache tulizonazo. Vinginevyo takwimu zinaonyesha tunapata kama upotevu wa gharama za uendeshaji wa asilimia 36. Yaani ni kwamba tukijipanga kwenye ufanisi mzuri tunaweza tukaboresha huduma na zikawa za gharama nafuu kwa asilimia 36. Hizi sasa ni hesabu za kiuchumi. Kwa hiyo hichi mnachokifanya hapa leo kinaelekea huko kuboresha mifumo, kuboresha ushirikiano na uratibu Ili basi tupate matokeo makubwa ndani ya rasilimali tulizonazo. Ingawa tumefanya makubwa, lakini bado changamoto zipo, havijatosha. Naamini mkutano huu wa pamoja wa wadau wa afya na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam leo utasaidia kuendeshwa kwa mjadala mpana kama ambavyo mmeanza tangu asubuhi kupitia uratibu wa pamoja serikali ya mkoa na wadau, na hatimaye kutoka na maazimio ya kuboresha na kuimarisha zaidi mfumo wa afya na kamati za kiufundi za SWAP ngazi ya mkoa. Ni mwelekeo ambao unaenda kuimarisha kamati za kiufundi za SWAP zilizoko wizarani, kwamba zikiwa kwenye ngazi ya mkoa na halmashauri zitafanyaje kazi, ili mwisho wa siku kile kinachofanyika ngazi ya wizara kifanyike pia katika mikoa na halmashauri zote. Lakini lazima tuwe na sehemu ya kuanzia, na sehemu ya kuanzia iliyo rahisi ambapo mara nyingi utakuta maafisa wa wizara wapo ni hapa Dar es Salaam, Dodoma, sehemu kama Morogoro. Kikifanyika vizuri, kikatengenezewa mwongozo mzuri, tunakipeleka nchi nzima, tunakwenda kuongeza ule ufanisi ambao inaonekana kwamba kuna asilimia 36 ya loss tunaipata kwa sababu ya mifumo kutokuwa na ufanisi na kutokuwasiliana. Kwa hiyo ubunifu huu ni mkubwa. Dr. Mfaume, nikupongeze pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa na wadau wote mlioko hapa. Hongereni sana. Na hivi ndivyo inavyotakiwa. Kama marekebisho na maboresho ya sera yataanzia kutoka kwa watekelezaji wao wenyewe, wanaona nini wanaleta. Kwa hakika maboresho haya yale yatakuwa na tija zaidi, na mimi na wizara yangu tutahakikisha tunaongeza interaction, yani mawasiliano na ushiriki, ili tuboreshe yale yote tunayoita changamoto ambayo majibu nyinyi mnakuwa mnayo, lakini miongozo inachelewa.